Wait, before we start, do you want a bundle of 30 printable Swahili PDF cheat sheets, teaching you words and phrases for conversations for free? Then click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get access.
Hello everyone, welcome to SwahiliPod101.com. My name is Abdul Karim. In this lesson, we are going to talk about a local market experience here in East Africa. I will specifically talk about the market of Gikomba, which is in Kenya, Nairobi. This is a market where you will get cheap, many things with affordable prices. So I will say this in Swahili. I will narrate to you in Swahili and some of my experience while going there. Okay, I like going to buy some stuff at a specific stall in Gikomba. In this narration, I will specifically narrate to you about my experience at a local stall of Mama City. Mama City means Lady City, that the person who vends something at that local stall. So let's get started. Kila siku ya Jumamosi mimi huenda sokoni, kwani Jumamosi ni siku ya soko huku kwetu. Kwa kawaida mimi hununua bidhaa ninazohitaji kutoka kwa Mama City. Mama City ana kibanda kidogo katika soko wazi la Gikomba. Mama City huuza bidhaa za aina mbalimbali. Upande mmoja ana matunda na mboga za aina nyingi. Upande mwingine ameweka mavazi ya mitindo mbalimbali na rangi tofauti tofauti. Kibanda chake ni safi kuliko vibanda vingine vyote hapo Gikomba. Jana nilihitaji kununua matunda na mboga. Kama ilivyo kawaida, nilienda kibandani kwa Mama City. Yeye huuza matunda na mboga kwa bei nafuu. Unaweza kupata vitu hivi katika supermarketi, lakini bei yake ni ghali sana. Pia katika kibanda unaweza kupiga bei, lakini huwezi kupiga bei katika supermarketi. Hapa kibandani kwa Mama City, bei ya bidhaa ni bora kuliko mahali pengine popote. Kwa sababu hiyo, wateja wengi wanapenda kununua mahitaji yao kutoka vibandani. Mimi nimekuwa mteja wa Mama City kwa muda mrefu. Ninapoenda kununua mboga na matunda, yeye hunipunguzia bei. Mara nyingine huniongezea vitunguu, karoti au nyanya. Anajua asipofanya hivyo nitanunua bidhaa kutoka katika kibanda kingine. Pia ninapenda kununua kutoka kwa Mama City kwa sababu yeye huuza mboga na matunda safi. Nilipoenda sokoni jana, nilikuwa ninataka kununua vitunguu, sukuma wiki, karoti, maembe, matofaa na mananasi. Nilichagua vifurushi 6 vya sukuma wiki, kifungu kimoja cha vitunguu, vifungu vitatu vya karoti. Pia nilichagua mananasi mawili makubwa, maembe 10 na matofaa 5. Nilikuwa ninataka tikiti maji pia, lakini matikiti maji yalikuwa bei ghali, kwa hivyo sikununua. Bei ya mboga na matunda ilikuwa shilingi 1655. Kama kawaida, nilimwomba Mama City anipunguzie bei kwa shilingi 120. Mama City hakutaka kunipunguzia bei kwa sababu alisema kuwa bei ya bidhaa ilikuwa imepanda kwa shilingi 60. Pia aliniongezea kifurushi kimoja cha sukuma, kitunguu kimoja na embe moja. Nilimshukuru na nikarudi nyumbani. Wakati nilipokuwa narudi nyumbani, wauza bidhaa wengine waliniita wakitaka ninunue bidhaa zao, Lakini mimi nilisema hapana asante. Hapana asante. Au unaweza kusema hapana, niko sawa, niko sawa. I'm okay. Thank you for watching and listening. Goodbye. See you in the next lesson.
Now that you're finished with this lesson, don't forget, as a free bonus, you get over 30 conversation cheat sheets, but only if you sign up via the link in the description. You'll learn how to have flowing conversations and how to answer the most common questions. You can also print out these colorful cheat sheets to keep as physical study material. So don't miss out on this free gift. Click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get your PDF cheat sheets.